Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa ajili ya vita vya kiroho, na bado funga ibada, mtaondoka kwa amani. Sawa ndugu zangu? Na naomba muendelee kuwa na ujasiri huu. Woga, woga, woga. Mwiko. Kuna wachache wakati kosa anakimbia tu, utafikiri ameiba. Njoo usali uondoke. Una dhambi gani mpaka uogope polisi? Polisi ni ajira halali kwa nchi hii. Na wasipokuwepo vibaka watatufanyaje? Hatumalize vibaka. Polisi wapo kwa ajili ya raia na mali zake. Kwa sababu umekuwa na mashaka muda mrefu juu ya mambo yatokea hapa, nafikiri leo ndio umeongezeka zaidi. Lakini ombe jamani, wapungue pungue jamani, mnakuwa wengi mno mpaka tunawaficha. Nakwambia tumepoteza leo washirika wengi wameishia huko. Kwanza kwani wakipungua wakakaa mahali fulani kwenye kona fulani hivi, si tukasali, wakisikia amena, ibada imeisha, wakasogea, kuna shida gani? Sasa sio watu wote wanaweza kuzoea mambo haya, unajua? Kuna majambazi wanakuja kutubu kanisani, kuja fanya yaache yaanze maisha mapya, yakiona wanaomba tuombe sasa. Tuombe sasa, na baada ya maombi tutakwenda kufunga ibada yetu na kwenda nyumbani. Tutaongozwa na Askofu Eldadi, mtu hatari sana. Unajua kila mtu amepewa neema yake, sio? Lazima tukubaliane. Kuna mtu amepewa neema hii, mwingine akapewa neema hii. Kwenye neema ya kuongoza kwenye mavita ya kiroho, huyu askofu Mungu amempa neema kubwa sana. Na mimi neema ipo ipo, lakini ya kwake ni kubwa zaidi. Ipo ipo, sio kwamba sina kabisa. Na mimi nipo, au nianze mimi? Na huyu ana roho nyingine kwenye maombi, akifumua hapa unafuka moshi kwenye ulimwengu wa roho. Majini yanakimbia, wagonjwa wanapona. Askofu karibu. Yatakapasa
Yeketukusakaparabashete. Endelea kuomba rakapasheketetete yatakaparabashekete sekepe yakatatatakaparabashete yandarabakaparabashekete yatatatakaparabashekete yandarabakaparabashekesete yatakaparabashete ya yekekekekekeketakapa yanda.
Mtazamaji wa Jambo TV, hivi sasa ni saa 8 dakika 42. Ibada imeisha hapa katika kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, ambapo walikuwa waumini wa kanisa hilo walikuwa wakifanya ibada, wakiwemo na wale waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Baada ya ibada, waliamriwa na viongozi wao kuweza kuondoka kwa amani bila kufanya vurugu yoyote wala kushika silaha yoyote, iwe mawe au nini. Waumini hawa wanaondoka kwa utaratibu na kwa ustaarabu, huku askari wa jeshi la polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi kama walivyokuwa wakifanya toka mwanzo wa tukio hili, wakati waumini wakiwa wanasali eneo hili. Kama ambavyo waliambiwa na viongozi wao waondoke kwa amani, ndivyo wanavyoondoka, na tunaona askari wa jeshi la polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi, tofauti na ilivyokuwa kwa Jumapili zingine ambazo walitoka wakiwa na mabango yenye maandiko mbalimbali, ikiwemo yale kwamba kanisa lao kufunguliwa, huku wengine wakitaka uhuru wa kuabudu. Leo kwa mara ya kwanza toka siku ya Juni 2 wameondoka bila kuona mabomu ya machozi au kutumika kwa nguvu kwa ajili ya kuwatawanya wale ambao walihitaji kuweza kuingia barabarani. Na hii ni baada ya agizo la naibu katibu mkuu wa makanisa hayo Ufufuo Uzima katika ibada wakati akizungumza kanisani hapo la KKAM, akiwaamuru waamini hawa kuondoka kwa amani ya Bwana bila kufanya vurugu yoyote. Askofu, hongereni kwa ibada nzuri siku ya leo.
Nashukuru sana.
Tumeona mmefanya kwa utulivu na mnaondoka kwa amani, mnajisikiaje?
Tunajisikia furaha kwa sababu ni mpango wa Mungu tuondoke kama tulivyoondoka hivi leo.
Na tuwategemee siku zingine pia mtafanya ibada kwa utulivu na kuondoka kwa utulivu bila kuwa na mabango.
Itategemea na Mungu atakavyotuambia, lakini Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu wa amani siku zote.
Na vita yetu sio ya kimwili bali ni ya rohoni. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Nashukuru sana.
Asante sana.